Kufuatia mabadiliko ya sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE. Kufuatia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za Bunge namba 4 ya mwaka 2021 iliyorekebisha sheria ya Baraza, yaani NACTE sura ya 129, tunapenda kuutaarifu umma kwamba Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE, limebadilisha jina na kuanzia sasa litajulikana kama Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kwa ufupi tunaita NACTVET. Mabadiliko haya madogo yameliongezea baraza jukumu la urekebu na udhibiti wa mafunzo ya ufundi stadi ambayo awali yalikuwa yakifanyika chini ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yaani VETA. Shabaha ya marekebisho haya ni kuongeza ufanisi katika usimamizi, urekebu na udhibiti wa ubora wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini yanayotolewa hapa nchini. Hivyo, kwa mabadiliko haya ya sheria, jukumu la urekebu na udhibiti ubora wa mafunzo ya ufundi stadi yamehamishiwa rasmi au yamehamishwa rasmi kutoka VETA na kuletwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET. Aidha, umma unajulishwa kuwa maombi yote ya usajili wa vyuo au vituo vya mafunzo ya ufundi stadi, kwa Kiingereza ikijulikana kama Vocational Training Centers au VTC, yawasilishwe NACTVET, yaani Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, ambako majukumu haya yamehamishiwa. Baraza pia linatoa wito kwa vituo au vyuo vyote vilivyosajiliwa kutoa mafunzo ya ufundi stadi kuendelea kuendesha mafunzo hayo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Baraza litaendelea kushirikiana na wadau wote, ikiwa ni pamoja na vyuo, katika kuendeleza na kukuza utoaji wa elimu bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na iliyokuwa NACTE ni mamlaka za serikali. Zote zilikuwa zimewekwa kwa taratibu kusimamia mafunzo yanayotolewa kwenye hizi taasisi, chini ya taasisi hizi. Kwa hiyo VETA ilikuwa ikisimamia utoaji wa mafunzo, udhibiti ubora, urekebu pamoja na kutoa mafunzo na kumiliki vyuo ambavyo ni vyuo vya serikali vya binafsi. Kwa hiyo baada ya serikali kuchambua hali hiyo, VETA ikiwa na vyuo vyake yenyewe ambavyo inavirekebu yenyewe, ilionekana sio utawala bora. Kwa hiyo ikahamishiwa, yani ikaamuliwa kwamba mamlaka hayo ya urekebu yahamishiwe NACTE, yani sasa ibadilike iwe NACTVET, iweze kwenda na shughuli zote hizo, ili sasa VETA ibakie na jukumu moja la utoaji wa mafunzo. Urekebu uende kwenye taasisi moja ambayo yenyewe hii taasisi yetu haina vyuo. Yenyewe inachofanya ni kusimamia na kurekebu mambo ya na kudhibiti ubora wa mafunzo yanayotolewa. Kwa hiyo hakuna kinachobadilika, ila kinachobadilika ni urekebu. Ili sasa huyu abaki na vyuo peke yake, aachane na jukumu la kurekebu, ili asiwe na majukumu mawili. Huku ana vyuo vyake anavirekebu mwenyewe, ambayo sio sahihi kwa mustakabali wa utawala bora. Taasisi baada ya kupewa jukumu hili na serikali, tumejipanga na tumeshafanya kazi nyingi kuhusiana na jukumu hili jipya, na ndio maana nimeeleza kwamba tumeshaanza hata kusajili vyuo tangu hiyo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka jana, tumeshaanza kupokea maombi na kuvisajili. Kwa hiyo sio jukumu jipya, ila sasa ni jukumu limeongezeka. Na tulichofanya sasa, ambacho tumeshakifanya ni kuhakikisha kwamba zana zilizokuwa zikitumika na VETA kwenye kusajili vyuo tunaziangalia na tunazilinganisha na za kwetu, na tunafanya harmonization ili sasa taratibu ziweze kwenda bila kukwaza upande wowote. Kwa hiyo tumeshajipanga kukabili jukumu hili jipya. Hili jukumu limekuja juzi juzi tu hapa. Ndio naona umma tunawatangazia sasa kujua. Tumeshapokea maombi, lakini kati ya maombi tuliyopokea ni chuo kimoja tu tumekitembelea na kukifanyia ukaguzi tayari kwa usajili. Unajua usajili ni mchakato. Baada ya kutuma timu za wataalamu kwenda, kama swali la kwanza lilikuwa inasema, tunatumia sisi timu za wataalamu kutoka sehemu mbalimbali.
Sio kwamba NACTVET itakuwa na utaalamu wote unaotakiwa nchini huko. Kwa hiyo tunapotuma timu za wataalamu tunaangalia tunachoenda kukikagua chuo, aidha kwa usajili au kwa kudhibiti ubora unaotolewa kule, ni kinatoa programs gani. Kwa hiyo tunatuma wataalamu wenye specialities hizo kwenda kushughulikia shughuli hizo, and then inapita kwenye mchakato mzima wa mamlaka ya approvals za baraza, ndio inatoka kibali cha ama tumesajili au chuo kimekataliwa kusajili, kina mapungufu, kirekebishe mapungufu gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumepokea maombi machache kwa sababu ndo jukumu limekuja, ndio maana tunaitangaza hapa. Lakini kati ya haya maombi tuliyopokea ambao umeshakuwa tayari sasa kukaguliwa ni chuo kimoja tumeshakikagua.